Karibu sana Chikaya.
Yes.
Niko hapa na my daughter Chikaya. Chikaya ametoka Korogocho na nashukuru kwa sababu sisi wote tumezaliwa Korogocho, hata mimi pia nimezaliwa Korogocho. Na Chikaya ako na historia yangu kwa sababu hii family nilijua nikiwa kijana na kwenyu ndio ilikuwa kama nyumbani, na naweza sema sana hapo ndio nilijilea. Na Chikaya najua uko na testimony yangu. Kuna watu hawajui Pastor Steve alikuwa nani kabla hajakuwa pastor. So ningetaka sana uweze kushare nao kidogo testimony yangu, waambie Pastor Steve alikuwa nani kabla hajakuwa pastor, ama mlimjua kama nani kama familia yenyu.
Ni kweli.
Karibuni sana.
Okay, Pastor Steve tunamjua kwa sahii ni pastor, lakini background yake alikuwa mtu mbaya, alikuwa na kamu tunamuuzia chang'aa, ilikuwa ni chang'aa tunamuuzia, anakunywa, anaenda huko Afghanistan, anarudi. Sasa alikuwa ameogopewa sana sana, hakuna mtu angemkaribia juu alikuwa mbaya sana. Kwa sasa ndio huyu amekuja pia, sisi wenyewe ametupe neno, sisi na familia yetu tumemjua Mungu kwa sababu yake. Sisi wenye tulikuwa tunamuuzia, sasa ni yeye anatupea neno in Jesus name. Tumefurahi sana, hata wa leo hakuna mtu huu waamini ni wewe, lakini kwa nguvu za Mungu wanaona kweli Mungu ametenda. Na pia hii feeding program pia tumefurahia, watu wote wanakula chakula, unasaidia kwa mambo zingine, wote wanafurahia sana. Na pia iko kuhubiria vijana wadogo, wamechange Korogocho. Venye Korogocho kulikuwa na uganista pia kudungana na visu, saa hii kumekuwa kuzuri kwa venye ulikuja tukaomba huko.
Praise God.
Mungu ni mkubwa kwa hayo yote. Mungu tunasema ni asanti Mungu.
Na unajua Chikaya, nimekuwa nikifurahi sana wakati naona vijana wanaacha crime, wanaacha drugs na wanamtumikia Mungu.
Yes. Yes.
Hasa katika zile services tumekuwa nazo za Korogocho. Au tunaona wasichana wengi, vijana wengi wanakuja. Imekuwa furaha yangu kwa sababu hii generation ndiyo future ya taifa letu.
Ni kweli. Ni kweli.
Na ningetaka tu kusema hivi Chikaya, kama ungeulizwa wakati kwa nakuja kwenyu nikiwa gangster, na wewe kwanza ndio uko unaniuzia chang'aa
Ni kweli, ni kweli.
na unanifichia vitu nyingi sana.
Ni kweli.
Ungeulizwa wakati huo ya kwamba Gechoch ama angekuwa pastor, ungeamini?
Singeamini kwa sababu ya venye tulikuwa tumekuogopa. Hata mimi mwenyewe bado, hata ukikuja nikupumie nilikuwa naogopa sana. Hata hizo vitu zako za kazi ulikuwa unanipea na kufichia, lakini sikuwa najua maana ya hizo vitu, lakini ukikuja na kukurudishia unaenda hizo crime zako.
Yeah, aha. Na nakupeka 50 bob.
Lakini tunashukuru Mungu. Unanipea 50 bob, nafurahia juu nilikuwa mdogo, nafurahia hiyo 50 bob. Lakini kwa sasa tunashukuru Mungu na tupe neno na tunafurahia sana Mungu.
Amen. Amen.
Yes.
Amen. Ninaongea kuhusu family ambao ilinijua nikiwa kwa crime, family ambayo ilikuwa inaniuzia chang'aa, family ambao ndio nilijilelea kwao, na leo Mungu amenitumia, nimeweza kuhubiria hii family, na leo tuko na Chikaya, tunaguza vijana wengi sana kwa ministry ya Korogocho. Na Chikaya, your mom akiniona, kwa sababu sometimes unajua uko na story naye kunishinda, na your sisters na your brother wanasemanga aje? Sasa zile nimekuja kuhubiri, kama last time vile tulikuwa tunafanya maombi ya kutembea, vile tulikuwa tunafanya zile ministry tunafanya Korogocho, mamu anasema nini?
Wanasemanga Mungu. Yeah. Yes. Okay. Mama anarudishanga shukurani kwa sababu anakumbuka, anakaanga anakumbuka kuna siku ulikuwa umekimbizwa na mapolisi na ukakuja mama akakuficha.
Aha.
Sasa anaangalianga anasema huyu ni Mungu, ati sasa ni wewe unahubiria watu.
I remember. I remember that time.
Yeah.
Amen.
Anasemanga Mungu ni mkubwa, amebadilisha wewe. Na anafurahia sana sana.
Amen. No, na vile Mungu ni wa ajabu ya kwamba nyinyi ambaye tu mlikuwa mnaniuzia chang'aa, nyinyi ambaye mlinificha kwa mambo ya crime, Mungu amenituma tena kwenyu, na nyinyi tu wenyewe Mungu ametusaidia tuhubiri pamoja na nyinyi, hasa kuguza mtaa wa Korogocho na Grogan hasa.
Yeah. Yes. Yes. Ni kweli. Yeah. Yes. Yes. Ni kweli. Yeah. Kocho, yes.
Unajua Grogan ndio ilikuwa inajulikana mbaya sana Korogocho mzima, lakini angalia vile Mungu ametutumia.
Yeah. Grogo, yeah. Ni kweli. Ni kweli.
So tuna kila jambo la kushukuru, na ninaamini Chikaya ya kwamba Mungu atakutumia kwa njia kubwa sana hata mwaka huu wa 2022, and I believe Ya kwamba wakati ule mlimficha mhubiri na mkujua, hamkujua kwa sababu mambo ya Mungu imefichwa.
Ni kweli yake. Ni kweli. Haki. Hatukujua ni mhubiri tunaficha. Haki. Ni kweli.
Wakati huo nilikuwa Getochi,
Haki, alikuwa kitochi, sasa ni pasta.
sasa ni pastor.
Au Mungu ni mkubwa.
Isaiah 62 verse 2 ambayo inasema nitakupatia jina jipya.
Mm. Ni kweli.
Alimbadilishia Saul jina akamuita Paul.
Mm.
Jina ya Saul ilikuwa tu ya hiyo ugangster, kutesa watu wa Mungu, kuua, kuharibu, lakini baadaye akaitwa Paul.
Mm. Mm. Ni kweli.
Na leo mimi pia nikijiangalia maisha yangu naonanga ni kama Paul.
Paul, yes. Yeah. Yeah.
Naona nimetoka kwa Saul, sasa mimi ni Paul.
Yeah, sasa uko kwa Paul. Yeah.
Kwa hivyo leo nashukuru Mungu sana, nimeshukuru sana.
Yes. Mm.
Najua kuna mtu ametusikia na najua sasa anaelewa ya kwamba mtu anaweza badilika na Mungu anaweza badilishia watu majina, kwa sababu leo yule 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 tu kijana leo amekuwa pasta katika maisha yenu.
Yes. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Yeah, yeah. Mm. Ndio huyu sasa niye pastor. Yes.
So Chikaya, kuwa tayari huu mwaka, mambo ni mengi ambayo Mungu anataka tufanye ama atakutumia kufanya pia.
Yes. Yeah. Mm. Ni kweli.
Kwa hivyo uwe tayari, tunakuombea.
Ni kweli.
Asante sana kwa kushare testimony.
Nimefurahi sana, hata mimi nimefurahi sana. Pia nikikaa na wewe hapa na imagine background venye nilikuwa nakupimia nakosa kuamini. Lakini hakuna Mungu anaweza yote. Hata uwe mwizi ama uwe nani, Mungu anabadilisha.
Unajua mi huambianga watu, kuna wakati nilifanya watu Korogocho wakalala mapema, wanashindwaje?
Yes. Mm.
Lakini unajua wakati tulikuwa na roho mbaya.
Mbaya sana sana.
Leo tunashukuru Mungu tuko na roho mzuri.
Haki. Ni kweli haki.
Unajua pia Saul alikuwa na roho mbaya, lakini Daudi akimuimbia nyimbo, roho mzuri wa Mungu anamuingia.
Mm. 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 Ni kweli.
Unajua ukiwa na roho mbaya unafanyanga mambo mengine hata wewe mwenyewe unashindwa, ai, ni mimi nimefanya hivyo.
Haki. Haki. Ni kweli.
So leo nashukuru the same Korogocho ambao walinijua mbaya, the same Korogocho Mungu ananitumia kuwa encourage, kuwaombea, kuwapa tumaini, kuwa feed spiritually na physically.
Mm. Yeah. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli. Mm. Ni kweli.
So nashukuru Mungu.
Yes.
So Chikaya, ubarikiwe sana.
Mm. Yes.
2022 tutahubiri kuliko pale awali.
Mm. Amen.
So mbarikiwe sana na mjue ya kwamba Mungu anaweza badilisha ukiwa uko pale, uko kwa drugs, uko kwa crime, uko kwa prostitution.
Yes. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tunataka tukukwambia ya kwamba Mungu anaweza kubadilishia maisha, na sio vizuri tumalize hii testimony na Chikaya hapa kama we mwenyewe hujakubali kubadilika.
Ni kweli. Yeah. Yes. Ni kweli.
Tungekuomba ubadilike, tungekuomba umwamini Yesu, tungekuomba ukubali kubadilishiwa jina na hata uwe na jina jingine jipya.
Mm. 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 Ni kweli.
Kwa hivyo tunakuombea nawe amini na ukubali ya kwamba unaweza badilika.
Mm. Mm. Mm.
Na kama uko hapo umetusikia na unataka kubadilika, rudia tu hii maombi nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nimetambua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, univute kwenye kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Yes. Mm.
Shetani na dhambi sikutaki tena, nitamtumikia Bwana leo na hata milele.
Yes.
Ubarikiwe sana. Kama umeomba hiyo ombi, wewe umebadilika.
Yes.
Barikiwa sana.
Yes.
Asante sana Chikaya.
Yes.
Bless you.
You too.